Yes.
Nafahamu zaidi kwamba friji lako ni bovu na upo karibu sana kwenye vilabu vikubwa hivi vya Yanga na Simba kufuatilia taarifa zako. Kuna masai ambao kule wewe wako unawatumia. Kuna baadhi wanasema masai wapelelezi wale.
Maslahi. Haya masi yes. Ya. Naam.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwenda kuisuka timu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Hatari. Hatari.
Friji bovu kumbuka.
Hatari.
Bwana, inasemekana Lameck Lawi tayari.
Tayari, yes. Lameck Lawi tayari na nilishaongea na afisa habari wao. Mimi mwenyewe niliongea naye Bwana Abbas El Sabri, nikamuuliza akaniambia ni kweli Simba ameleta ofa kubwa.
Wa Coastal Union.
Mwamba alikuwa Lameck Lawi alikuwa na ofa hadi Uingereza, lakini yeye mwenyewe ameangalia priority, ameipa Simba.
Kwa hiyo Uingereza na Simba, Simba kwanza.
Na Simba tayari ameangalia Simba kwa sababu ameona kule Uingereza mimi sina exposure, ngoja acheze kwanza Simba again momentum, apate confidence ya kwenda Uingereza. Lakini pia Ley Matampi anatajwa tajwa pia, huenda akatia side pale Unyamani, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi Simba sasa hivi anaekaeka na Ayub Lakred.
Bwana, semekana kwamba naye tayari
Ayub anataka kuondoka. Daniel Cadena anaondoka, kocha wa makipa. Cadena anaondoka, alafu Ayub Lakred na Cadena mzee wangu alikuwa hivi.
Wanaelewana.
Amemtengeneza, amekuwa bonge moja la kipa, anajiamini, alafu anaondoka Cadena.
La kipa.
Kwa hiyo Ayubu pia amepata ofa nyingi Morocco, Berkane na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo Ayubu anataka kuondoka, Simba anahangaika naye leo ni siku sijui ngapi kusaini mkataba, bado Ayubu ana sita sita.
Kwa hiyo Ayubu anazunguka na mkataba wa Simba.
Bado ana struggle kwa sababu anataka ampe miaka miwili sasa hivi. Mwanzo alimpa mmoja tu, jaribio wewe ni jaribio wewe. Tukujaribu jaribu.
Na akaweza kumweka kweli benchi ya Aishi Manula.
Ameweza sasa hivi shida iliyopo ni kwamba Simba kuna tabia kujaribu watu. Wachezaji wazuri ndio unawajaribu, wale wabovu unawapa mikataba. Ndio haya yanayotokea sasa.
Mtihani.
Anaondoka Ayubu, anaingia Ley Matampi. Nimesikia kwamba anaweza kaingia Simba, lakini kuna usajili ambao unakuja sasa hivi Simba kwa wachezaji wa kimataifa wanaokatika
Twende. Kwanza ulimaliza. Leo asubuhi nimeamka nimeona taarifa ya Yusuf Kagoma kwenda Simba.
tayari.
Asubuhi tu. Kwa hiyo wananchi walifeli wapi?
Wananchi ni ofa. Yanga, ngoja nikupe ambayo itakusaidia mbele ya safari.
Ndiyo, nipe ndugu yangu.
Yanga siku hizi, Yanga unajua wachezaji wanapenda kwenda kucheza pale malikauli.
Kwa sababu wanaupiga mwingi.
Sisi tutakulipa kidogo, wewe utaonekana, yani wewe utafika mbali, malikauli nyingi. Sasa Yusuf Kagoma management, ana management yake, wameangalia ofa ya Simba ni kubwa, twende ofa ya Yanga malikauli ni nyingi.
Kwa hiyo manake ofa Yanga ndogo.
Sasa Yusuf hataki bla bla, anaangalia age yake, age inasogea, uwezo wake uwanjani, uwezo pia una mambo yanabadilika. So unajua mpira sio static, mpira ni dynamic, inaweza ika change kesho.
Yes.
Kwa hiyo Mwamba anaangalia ofa kubwa iko wapi. Kwa hiyo Simba bwana wana hiyo nafasi ya kumchukua Kagoma. Sasa mbaya zaidi, habari nilionazo ni kwamba Filipe Kizumbi ambaye alikuwa anatajwa kwenda Yanga Afrika, mambo yamebadilika angani, gia imechange angani.
Yusuf Kagoma.
Simba ametuma watu huko.
Filipo Kizumbi alivaa jezi ya Yanga.
Alikula jezi ya Yanga, lakini unaambiwa Simba ametuma masia wakachunguze. Jamaa anataka shilingi ngapi? Mo amesema yeye sasa hivi anaingia kifua mbele kwenda kuhakikisha anasajili mwenyewe. Yaani mchezaji yoyote ambaye ataonekana ni mzuri walio point, yeye yuko nyuma anaweka mzigo pale.
Kwa hiyo unawaambiaje kwenye mbele ya kamera kwamba Filipo Kizumbi kuna asilimia ngapi anakwenda kucheza Simba?
Sio Kizumbi tu. Yaani Kizumbi nimeambiwa huenda akacheza Simba kwa namna ambavyo mambo yamebadilika. Viongozi wa Simba wameingilia dili la Yanga na Filipe Kizumbi na management yake wako interested na ofa Simba walioipeleka than Yanga walioipeleka. Yanga walienda wa kwanza na Yanga walianza kumtaka Filipe tangu msimu uliopita. Akiona TP Mazembe alivyokiwasha sana Filipe Kizumbi, Yanga wakaanza kumtaka pale. Lakini baadaye watu wakaangalia, kuna wakala ambaye anamsimamia Fabrice Luamba Ngoma, anadili na Simba sasa hivi vizuri.
Ndio. Shida hiyo.
Mo aambiwa naye tunamtaka yule kijana. Mo mwenyewe anasema kwa gharama yoyote tunamtaka.
Yeyote
Sasa Yanga of course, ofa za Yanga ukiangalia wachezaji mfano kina Joyce Lomalisa hafiki hata milioni 10 kwa mwezi. Lomalisa kwa ubora wake ule.
anaondoka kashaaga.
Wengi tu wachezaji wengi hawafiki milioni 10, wengi tu mishahara yao haifiki milioni 10 kwa ule ubora. Lakini Simba wana wachezaji wanalipa milioni 10 plus. Simba wanalipa mishahara. Yaani kale vilabu wanalipa mishahara, Simba wanalipa, lakini shida tu ni kwamba wachezaji wale hawaonyeshi zaidi uwanjani.
Simba wanalipa vizuri. Sasa kwa nini mishahara mikubwa lakini uwezo unaonekana kabisa hawana?
Ni waliseti hiyo standard Simba ya kulipa posho na mishahara ya wachezaji, lakini zile standard ndio zinahukumu kwa sasa. Hawawezi hata kushuka kwamba tutamlipa mchezaji 500,000, haiwezekani.
Sawa.
Kwa hiyo kuna Filipe Kizumbi anatajwa Simba, kuna mwingine bwana anaitwa Elie Mpanzu,
Elie Mpanzu fundi huyo.
winga moja ya kulia.
Kushoto Kizumbi, kulia Mpanzu.
Alafu juu pale
Kulia Mpanzu, kushoto Kizumbi.
kuna unajua mmoja anaitwa Yan Mark Makusu Mundele, ana miaka 32, lakini wanasema just age is number, umri ni namba.
Makusu Mundele.
Wanampa mkataba pale kwa sababu yule, ngoja bwana wewe, yule Yan Makusu Mundele amecheza maeneo tofauti tofauti, AS Vita, amecheza Orlando Pirates, amecheza Super Standard League ya Ubelgiji, maeneo mbalimbali, na anafunga mechi 10 goli 26.
Kwa tunaiona Simba balaa ya shirikisho eh?
Yani he don't care about to score. He don't care about, yani sio shida zake kufunga. Yani yeye ukimweka pale ni focus striker, striker fulani mbweha linatema tema mate nje ya 18.
Kufunga sio shida zake.
Yan Makusu Mundele. Simba wanahangaika naye na yule jamani free agent, Simba anataka malizane naye. Lakini kuna huyo nimekwambia Elie Mpanzu anacheza right wing, winga ya kulia Simba. Wile Somba Onana anapisha ile nafasi, anaingia pale Mpanzu.
Anaondoka.
Yule Mpanzu anacheza Tupisa Englabe.
Mazembe.
Sasa hivi anacheza AS Vita Club. Elie Mpanzu anacheza AS Vita Club. Simba anahangaika naye na naambiwa Jumamosi leo au?
Leo Jumamosi?
Anaingia leo. Elie Mpanzu anaingia leo kwa ajili ya kukamilisha usajili wake na Simba, alafu anarudi kwanza mapumziko kule Kongo.
Elie Mpanzu.
Yaani leo Elia bwana, niangalie wewe ni shuti vizuri hapa. Usikate hii.
Awambie vizuri.
Swaga na tabia ukata vitu vizuri eh.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Swaga usikate vitu vizuri hivi. Hivi ache viende mjini.
Ndio.
Elie Mpanzu leo Jumamosi yuko hapa town anafanya kila kitu na Simba.
Mimi ngoja mimi nikae pembeni kwanza.
Wewe peleka kitambi huko.
Waambie
Elie Mpanzu leo yuko mjini. Anafanya mazungumzo na uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wao Try Again pamoja na mwamba kabisa Mangungu hayupo hapo.
ni mchezaji wa namna gani kwanza? Mpe sifa zake, mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji ambaye kwanza huyo ni mchezaji anatumia sana mguu wake wa kulia, right wing, ambaye ni wale wanaoita sometime invited winger.
Ana uwezo wa kupiga miguu gani?
Anaweza akatoka kushoto akacheza vizuri. Unafahamu namna ambavyo anacheza Mohamed Salah.
Yes.
Salah ni mzuri sana sababu Salah anatumia mguu wa kushoto, anacheza kulia. Yule ni winga ambaye anapenda kuingia deep, anatoka wide anaenda deep, si ndio? Mpanzu yule ni aina ya Philippe Kizumbi ambaye yeye ana uwezo wa kutembea kwenye chaki. Kabla hajafika kwenye kona yeye ameshaingia na kumimina majalo. Na kumimina majalo sio tu unamimina ili mradi. Yule mwamba anamimina majalo accuracy, usahihi wake wa pasi. Lakini kwa muda kama ufunge anakuja kufunga mwenyewe. Ana determination, ana composure, ana stability. Kitu kingine alichonacho mwamba, ana kitu inaitwa endurance, uvumilivu.
Uvumilivu.
Dakika 90 anaweza kwenda kusaidia. Sasa hivi hata Shomari inabidi asicheze tu. Sasa Shomari acheze ya nini? Elia yule Mpanzu anaweza akatoka kama fullback right akapanda moja kwa moja kama winga. Yaani yule ni fullback right afu winga. Mimi siongee tu vitu kwa kubahatisha brother, yule ni mali. Sasa Mo ameamua yeye mwenyewe anaingia mzigoni. Sogea hapa sasa tushamaliza.
Anaingia mzigoni mwa mwenyewe.
Mo anaingia mwenyewe mzigoni, analeta vyuma. Kwa hiyo Simba bwana inakuja kuwa Simba ya moto sana.
Sawa.
Sababu nimetaja watu kutoka Kongo. Na wao wameona sasa hivi Kongo ndo kuna Yanga kama amefanikiwa Kongo na wao utaenda Kongo.
Kongo mali zimo.
Ndio.
Sasa Dar es Salaam Young African, Kuala Lumpur Malaysia. Katika taarifa za kwenye friji lako bovu ambayo gesi imeisha. Wao wenyewe kuna.
Wanamleta Chadrack Boka fullback left.
Wewe mwamba sifa zake zikoje?
Huyu mtu hatari.
Tupe sifa zake naye.
Chadrack Boka kwanza, huyu Chadrack Boka huyu ni mtu wa Kongo vile vile.
Kutoka wapi na tupe sifa zake.
Huyo Boka ana discipline ya hali ya juu sana ye mwenyewe. Yaani ni beki fulani ambaye ana kariba au haiba ya uongozi ndani ya timu. Anapandisha mashambulizi, anakaba, tenki lake limejaa mafuta. Yaani yeye anaweza aka play role kama fullback left, lakini akaingia kati kwenda kusaidia watu. Wakati inapigwa mpira wa kona yeye yuko kati, wote wapande wote.
Mwamba anasubiri
Mfano pale Swaga wanamweka labda nani? Baka na nani? Baka nimegeukia huko nyuma.
Ndio unanichanganya bwana.
Baka labda na Non, Baka na nani?
Vitu adimu hivi. Bakari Nondo Mwamnyeto. Gesi imeisha friji
Baka si anacheza Baka na Jobu.
Ndio.
Ukiona kupigwa kona wote wanaambiwa wapande juu. Mpanzu nani Boka, Chadrack Boka anaenda pale katikati mwenyewe, lijitu linakaa pale linamlinda Diarra lenyewe. Lenyewe tu lijitu la pandisha majalo anaopiga zile anazofanya Lomalisa zile ni robo. Sababu yeye anamimina majalo kwa usahihi.
Bwana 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 bwana.
Ni wewe tu kuweka kichwa na kufunga.
Yani Boka mimaji anamwaga Joyce Mutamba Lalomalisa mara 200, waziri wa maji.
Yule ni waziri wa wanyama anaitwa Boka Shadrack, waziri wa wanyama.
Boka waziri wa wanyama na waziri wa maji.
Anaondoka. Kwa hiyo ogopa hivyo vitu.
Kwa hiyo manake kwenye sehemu hiyo tunarudi pale pale, engineer amefaulu.
Injinia amefaulu sana.
Anatoka kitu kinaingia kitu.
Na injinia faida yake alionayo ni kwamba kinatoka chuma kinaingia chuma, kama ambavyo alitoka Juma Shabani akaingia Yao Kwasi.
Yao yao.
Kwa hiyo balaa lipo hapo, Boka mtu wa maana kabisa, atafanya vitu vingi.
Usajili wa ndani.
Achana na ndani kwanza. Kuna mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube anaingia Yanga Afrika.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Kuna watu hapa hizi taarifa walisema kwamba Prince Mpumelelo Dube bado anaekaeka na Azam FC na bado mambo yao hawajamaliza, na tuliona TFF ikaeka zao, Dube akagonga mwamba. Hizi taarifa za kusema Dube anakwenda Kuala Lumpur zinatoka wapi?
Malaysia. Wewe unajua sheria za FIFA wewe. Sheria za FIFA zinakwambia mchezaji hatakiwi kukaa nje ya pichi.
Lazima akidimue.
Yaani mchezaji hatakiwi kukaa nje ya pichi, mchezaji anatakiwa acheze mpira, maisha yake ni mpira mzee.
Lazima akidimue.
Ndio sheria za FIFA zinakwambia hivyo. Kwa hiyo mchezaji sasa hivi yuko nje ya pichi, ni msimu umeisha. Ingekuwa ndo msimu unaendelea, Dube amekaa nje, Azam wana kibarua cha kujibu na TFF pia wana kibarua cha kujibu. Kwa nini hawajasote haya mambo mpaka mambo yanafikia hivi? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Dube ameenda pale Azam, anaambia bwana, mimi sina raha kucheza hapa, sina furaha. Yaani kama tu wewe kama tu umeoa, ndani kwako mapenzi ya mke wako akuridhishi, una furaha.
Yale ya Felasufi. Unyumba upati.
Unyumba mzuri upate, ukifika nyumbani unageuziwa mgongo, unaambiwa chakula kiko pale, maji ya kuoga yako pale.
Ndio.
Sasa mimi sina raha.
Unaona kama unawafuatilia sana Simba, unafukunyua sana taarifa zao.
Okay.
Na mimi nikasema bwana yule jamaa uaga friji lake bovu.
Ni kabisa ndo maana halisi ya friji bovu. Unajua kipindi Simba wanatamba misimu minne mfululizo, waandishi wote 100% walikuwa wanaandika habari za Simba in positive way.
Yes.
Yaani Simba hata alikuwa akifanya jambo gani baya, lilikuwa linafunikwa na matokeo mazuri pamoja na namna ambavyo wao wanachukua yale mataji, domestic trophies.
Sana mara nne mfululizo.
Alafu wanaenda mara ligi ya mabingwa Afrika hadi robo finali. Kwa waandishi wote stories zilikuwa zinauza za Simba of course, unajua. Na mwandishi wa habari unaandika story ambazo zinauza. Story content ambayo ina mashiko, mtu akisikiliza anasema yes, content.
Content ambayo ina mashiko.
Sasa wewe kipindi hiki ukiangalia Simba wako negative, Yanga wako positive.
Sawa.
Waandishi wengi ukiangalia habari wanazoandika zaidi ni Yanga. Yanga wana madhaifu chungu nzima, lakini yanafichwa wale madhaifu yao na mataji wanayoyabeba na hatua wanazozipiga.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima Yanga watu wengi waweze kuwapa maua yao. Of course Simba sio kwamba tunawasema vibaya, tunasema vitu vilivyopo ili wao waweze kurekebisha na waweze kufanya vizuri.
Kwa hii Yes.
Unless otherwise tuache tu tukae kimya, alafu wao waendelee kupiga blanda zao, tuone watafika wapi. Kwa sababu mpaka sasa hivi wanachama tu wao wenyewe wa Simba wanaongea kila siku hadi kwenye press conference na juu ya viongozi wao wameshindwa kutimiza majukumu yao. Sisi waandishi wa habari tusiseme, yani wanachama ndo wakaongea wakati sisi ndo tunaona. Mwandishi wa habari ni watchdog, ananusa habari.
Yes, kabisa.
Sisi kwetu habari yoyote ni habari, ikiwa na impact yoyote kwenye society tunaipeleka mjini. Kwa mimi ukiniambia mimi Yanga it's fine, ukiniambia mimi ni Simba it's fine, as long as mimi
Yes, ni habari. Fine. Kwa sasa mwakani wakwambia wewe ni Azam msimu ujao tusifine.
it's fine, as long as mimi najijua, najua nafsi yangu kwamba mimi niko pande gani au na timu gani. Of course Yanga wakizingua mimi nawapiga, friji langu ni bovu.
Ndio. Kabisa.
Simba akizingua huwa nawapiga. Lakini msimu huu of course Simba nimeenda nao sana. Simba nimewagonga sana, nimewagonga sana kwa sababu gani? Hamna kitu wamefanya. Misimu mitatu mfululizo Yanga amechukua mataji, hawana kombe lolote ukiachana ngao wenyewe wameenda kwenye mikwaju ya penati. Mbaya zaidi wamedondoshwa wako nafasi ya tatu kwenye kombe la shirikisho, mnyama ashasahau. CAF wanaijua Simba kwa ajili ya Champions League.
Champions League, yes.
Wameenda robo finali mara ngapi? Wamebrandi ligi yetu kwa sababu ya CAF Champions League. Simba amecheza AFL, lakini ghafla bin Vua anaenda nafasi ya tatu. Kipi kinamfanya Simba aende nafasi ya tatu? Sisi waandishi ndio tunatakiwa tuongee. Management inafanya kazi yake vizuri. Unaenda kuangalia scouting. Je, wanafanya sajili bora? Wanakosea kwenye sajili. Wameondoka wachezaji hawa wawili, Chama na Miquissone, wakaleta rundo la wachezaji 8, rundo, rumbesa.
Wawili. Wakati mapengo yalikuwa mawili.
Yaani mapengo mawili tu akaleta rumbesa.
Na unajua walikuja wachezaji 10 na hivi wakapita.
Sasa anacheka nini yule jamaa pale? Rumbesa maana yake ni kwamba unaleta wachezaji wasiokuwa na quality ili mradi kujazia, na wachezaji wa commission.
Sasa
Simba tulia wewe bana, wachezaji wa commission.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Muina Seif Kaduguda Simba wa Yuda nilimsikia kwa sikio langu akifanya interview na Peter.
Alafu leo nimekula suti, kwa hiyo ni maswali magumu magumu sitaki. Anasemaje Mwina ndugu yangu, babangu yule?
Sawa sawa. Mzee wako.
Yule ni kabisa ni mimi yule.
Ni wewe kumbe yule. Anasema kwamba eti Jobe hata Tandika alikuwa anapatikana.
Sasa wani uongo. Kuna wachezaji wazuri sana Tandika pale kuliko Jobe.
Kweli.
Wengi sasa we Jobe amecheza ligi ya Kazakhstan.
Lakini sasa hivi
We Kazakhstan kuna ligi gani? Kazakhstan, hebu itamke vizuri.
Kazakhstan.
Ina ligi gani?
Kuna
Yaani mtu ameletwa sababu tu ni mrefu, ni ana height nzuri, watu wakaona huyu anaweza akafunga hata magoli ya kichwa.
Peter bwana Passion alisema bwana striker kwanza anakula jezi namba 2 afu supu yake shida.
Sasa unaona matani, mtu anatolewa kwenye njia tu na Baka. Yaani Baka anamtoa kwenye njia hapa na kule. Kwa hiyo bwana, shida iliyopo ni kwamba Simba kwenye swala zima la scouting hawako sawa na usajili wao waliofanya wameburura.
Bwana mimi niko vizuri eh?
Kuna mchezaji mmoja ashaye kuitwa Junior Lukosa. Junior Lukosa Mnigeria. Kasajiliwa, ameshalipiwa signing fee.
Lakini hakuchezaga yule.
Signing fee kapewa hadi mshahara na kila kitu. Ana mpira hajacheza, jezi pia alivaa tu jezi.
Na fizi ya usajili ya Kalamba.
Akala. Kuna mwingine anaitwa Peter Mduha. Ule Peter Mduha katokea airport.
Au wote wachezaji walisajiliwa hao.
Walisajiliwa Peter Mduha. Yule Peter Mduha amesajiliwa na hajacheza Peter Mduha, wameshakula hela.
Hayo mambo ya underline ya Bijo hayo. Na mzigo kala.
Kuna mwamba alikuwa anaitwa Perfect Chikwende, aliwafunga tu Simba yule Chikwende.
Watu wakanyoa.
Aliwafunga kipindi kile Babla ndo alikuwa ni CEO pale.
Ndio.
Kipindi tu alivyofunga tu Simba, Chikwende njoo ucheze Simba. Yule pale amecheza mechi moja sijui mbili ameondoka. Walileta watu hapa kina Hafizi Konko, no, kina nani Nelson Okwa, si ndio? Okwa alikuwa mzuri sana lakini walishindwa kumtumia. Victor Patrick Akpan, rundo la watu wakutajia rundo.
Wengi sana ndio.
Rundo. Mohamed Ouattara Momo, mlete mzungu Dejan Jojovic.
Watara, yes, kweli.
Kwa hiyo Simba walianza kupoteza msimu wa 2021-22 mara baada ya Chama na Miquissone tu kuondoka.
Mzungu kaondokea Zanzibar yule.
Yaani just imagine timu inaongozwa na viongozi wako pale juu
Kwa maana yake tuseme vile hivi kwamba Chama na Miquissone ndio walioivunja vunja Simba.
kabisa. Na huo ni kutokana na uongozi ambao haujaji level standard, kwamba viongozi hawajajiandaa kwamba anaondoka mtu fulani wanamleta nani ku replace hizo nafasi zao. Kwa sababu ingekuwa ndo Yanga bro ingeshuka daraja. Mimi nakupa itakusaidia mbele ya safari, kalunduka mwili mkubwa kilo 800 wewe.
Ndio.
Itakusaidia huko mbele ya safari. Yaani ingekuwa ndo Young Africans anaondoka Chama na Miquissone, ambapo Simba walitetereka hadi leo bado kombe hawajachukua, nafasi ya tatu amedondokea. Ingekuwa ndo Yanga Afrika, Yanga anashuka daraja.
Yanga ameshuka daraja.
Kwa sababu gani? Yanga ameondoka kocha Nabi, ameondoka Milton Ionov kocha makipa, ameondoka Helmi Guldech, na utajia hapo majina, Helmi Guldech Bambu cha Manywele wa viungo, si ndio?
Kocha wa viungo, wa viungo.
Mtaalamu wa video pale, video analyst ameondoka pale. Alafu akaondoka Faisali, Yannick Bangala, Juma Shabani, Fiston Mayele.
Fiston Mayele. Kweli.
Unasikia vizuri?
Kweli.
Ingekuwa ni Simba wangeshuka daraja.
Yanga.
Ingekuwa ni Young Africans wangeshuka daraja kwa sababu gani? Anaondoka Mayele, Faisal alishaondoka, Yannick Bangala, Juma Shabani. Hao wote unawataja. Juma Shabani alikuwa nani? Yannick Bangala alikuwa MVP.
Yes.
Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Juma Shabani alikuwa mwaga maji wa Yanga Afrika.
Wanamwaga kweli kweli.
Yannick Bangala balaa. Alafu angalia Fiston Mayele top scorer wa CAF Confederation achukua kiatu goli 7 alifunga wakati Yanga anafika nani finali.
Shirikisho hiyo. Finali.
Fiston Mayele ndio top scorer wa ligi yetu. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Msimu wa kwanza 16, wa pili 17. Haya, Faisal Failasufu, unajua bala lake. Alafu akaondoka kocha aliyowafikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Finali ya shirikisho. Ndio.
Amechukua mataji la ligi kuu mbili, Azam Federation amechukua na ngao mbili, ameondoka. Alafu ingekuwa ndio Simba sasa leo. Mfano tu mdogo tu kama Chama na Miquissone ameondoka leo, Simba imeporomoka, imekata seta bolti. Ingekuwa ndo Yanga Afrika ile, yani benchi la ufundi lote limeushwa shushwa. Alafu wachezaji bora wameondoka. Sio wanashuka daraja.
Unazungumzia ile Yanga ya bakuli sasa hapo ingekuwa ile.
Yanga bakuli kipindi hicho wanahangaika na Ikpe, wanahangaika na Sapong.
Ndio. Ikpejimien bwana, wale watu wametoka mbali bwana wale.
Sijui unaelewa vizuri. Kina Kalinyo wanabebwa mzega mzega, unakumbuka?
Wale wametoka mbali bwana watu wale.
Wacha wafurahie maisha. Kwa hiyo Simba sio kwamba tunawasema. And of course mimi unajua watu wanasema mimi naiponda sana Simba. Lakini ndio uhalisia brother. Mimi I'm talking with data here.
Yes.
Brother, I'm talking with data. Wanakuambia no research, no right to speak.
No right to speech.
Kwa maana kwamba tumeongea hapa Simba ameondoka wachezaji wawili wakaleta rundo, wako wapi?
Yes. La wachezaji. Na Yanga wakaondoka wachezaji wengi wakaleta wachezaji wenye kuziba nafasi.
Yes, Yanga ameondoka Nabi akamleta Gamondi kutoka Argentina.
Ndio.
Akamleta kocha msaidizi kutoka Senegal, taifa la boli. Akamleta kocha makipa, hata jina tule wamjui. Amemleta kocha wa viungo, hata jina mjui, lakini ni bonge moja la kocha wa viungo.
Ameondoka Juma Shabani kaingia Yao Yao.
Juma Shabani ametoka kati ya Yao Kouassi ya Otola kutoka ASEC Mimosas, panga pangua ya Mimosas. Lomalisa yule kule anawasha moto. Alafu angalia pale katikati, Yannick Bangala hayupo, tia pale Pacome Zouzoua, Max Nzengeli mpia.
Ameondoka yani Kibangala Pacome Zouzoua.
Alafu naangalia pale juu na Joseph Gede ameingia.
Basi.
Watu washamsahau Mayele. Kwa hiyo Simba kuna namna wanapaswa warudi kwenye makaratasi yao. Sasa hivi Yanga walikuwa wanajifunza kwa Simba. Sasa Simba wanapaswa wajifunze kwa Young Africans.
Simba kitu kicho ambacho hawakikubali sasa.
Watajua wenyewe.
Sasa
Whether not or yes.
nafahamu zaidi kwamba friji lako ni bovu na upo karibu sana kwenye vilabu vikubwa hivi vya Yanga na Simba kufuatilia taarifa zako. Kuna masai ambao kule wewe wako unawatumia. Kuna baadhi wanasema masai wapelelezi wale.
Maslahi. Haya masi yes. Yeah. Now.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwenda kuisuka timu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Hatari. Hatari.
Friji bovu kumbuka.
Hatari.
Bwana, inasemekana Lameck Lawi Tayari.
Tayari, yes. Lameck Lawi tayari, na nilishaongea na afisa habari wao. Mimi mwenyewe niliongea naye Bwana Abbas El Sabri, nikamuuliza, akaniambia ni kweli Simba ameleta ofa kubwa.
Wa Coastal Union.
Mwamba alikuwa Lameck Lawi alikuwa na ofa hadi Uingereza, lakini yeye mwenyewe ameangalia priority, ameipa Simba.
Kwa hiyo Uingereza na Simba, Simba kwanza.
Na Simba tayari ameangalia Simba kwa sababu ameona kule Uingereza mimi sina exposure, ngoja acheze kwanza Simba, again momentum, apate confidence ya kwenda Uingereza. Lakini pia Ley Matampi anatajwa tajwa pia, huenda akatia sign pale Unyamani, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi Simba sasa hivi anaekaeka na Ayub Lakred.
Bwana semekana kwamba naye tayari eh?
Ayub anataka kuondoka. Daniel Cadena anaondoka, kocha wa makipa. Cadena anaondoka, alafu Ayub Lakred na Cadena mzee wangu alikuwa hivi.
Wanaelewana la kipa.
Amemtengeneza, amekuwa bonge moja la kipa, anajiamini, alafu anaondoka Cadena. Kwa hiyo Ayubu pia amepata ofa nyingi Morocco, Berkane na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo Ayubu anataka kuondoka, Simba anahangaika naye leo ni siku sijui ya ngapi kusaini mkataba, bado Ayubu ana sita sita.
Kwa hiyo Ayubu anazunguka na mkataba wa Simba.
Bado ana struggle kwa sababu anataka ampe miaka miwili sasa hivi. Mwanzo alimpa mmoja tu, jaribio wewe ni jaribio wewe. Tukujaribu jaribu.
Na akaweza kumweka kweli benchi ya Aishi Manula.
Ameweza sasa hivi shida iliyopo ni kwamba Simba kuna tabia kujaribu watu. Wachezaji wazuri ndio unawajaribu, wale wabovu unawapa mikataba. Ndio haya yanayotokea sasa.
Mtihani.
Anaondoka Ayubu, anaingia Ley Matampi, nimesikia kwamba anaweza akaingia Simba. Lakini kuna usajili ambao unakuja sasa hivi Simba kwa wachezaji wa kimataifa wanaokatika
Twende. Kwanza ulimaliza. Leo asubuhi nimeamka nimeona na taarifa ya Yusuf Kagoma kwenda Simba.
tayari.
Asubuhi tu. Kwa hiyo wananchi walifeli wapi?
Wananchi ni ofa. Yanga, ngoja nikupe ambayo itakusaidia mbele ya safari.
Ndiyo, nipe ndugu yangu.
Yanga siku hizi, Yanga unajua wachezaji wanapenda kwenda kucheza pale Malikauli.
Kwa sababu wanapiga mwingi.
Sisi tutakulipa kidogo, wewe utaonekana, yani wewe utafika mbali, malikauli nyingi. Sasa Yusuf Kagoma management, ana management yake, wameangalia ofa ya Simba ni kubwa.
Kwa hiyo manake ofa Yanga ndogo.
Twende ofa ya Yanga malikauli ni nyingi. Sasa Yusuf hataki bla bla. Anaangalia age yake, age inasogea. Uwezo wake uwanjani, uwezo pia una mambo yanabadilika. So unajua mpira sio static, mpira ni dynamic, inaweza ika change kesho.
Yes.
Kwa hiyo Mwamba anaangalia ofa kubwa iko wapi. Kwa hiyo Simba bwana wana hiyo nafasi ya kumchukua Kagoma. Sasa mbaya zaidi, habari nilionazo ni kwamba Filipe Kizumbi ambaye alikuwa anatajwa kwenda Yanga Afrika, mambo yamebadilika angani, gia imechange angani.
Yusuf Kagoma.
Simba ametuma watu huko.
Filipo Kizumbi alovaa jezi ya Yanga.
Alikula jezi ya Yanga, lakini unaambiwa Simba ametuma masia wakachunguze. Jamaa anataka shilingi ngapi? Mo amesema yeye sasa hivi anaingia kifua mbele kwenda kuhakikisha anasajili mwenyewe. Yaani mchezaji yoyote ambaye ataonekana ni mzuri walio point, yeye yuko nyuma anaweka mzigo pale.
Kwa hiyo unawaambiaje kwenye mbele ya kamera kwamba Filipo Kizumbi kuna asilimia ngapi anakwenda kucheza Simba?
Sio Kizumbi tu. Yaani Kizumbi nimeambiwa huenda akacheza Simba kwa namna ambavyo mambo yamebadilika. Viongozi wa Simba wameingilia dili la Yanga na Filipe Kizumbi na management yake wako interested na ofa Simba walioipeleka, than Yanga walioipeleka. Yanga walienda wa kwanza na Yanga walianza kumtaka Filipe tangu msimu uliopita. Akiona TP Mazembe alivyokiwasha sana Filipe Kizumbi, Yanga wakaanza kumtaka pale. Lakini baadaye watu wakaangalia, kuna wakala ambaye anamsimamia Fabrice Luamba Ngoma, anadili na Simba sasa hivi vizuri.
Ndio. Shida hiyo.
Mo anaambia naye tunamtaka yule kijana. Mo mwenyewe anasema kwa gharama yoyote tunamtaka.
Yeyote
Sasa Yanga of course, ofa za Yanga ukiangalia wachezaji mfano kina Joyce Lomalisa hafiki hata milioni 10 kwa mwezi. Lomalisa kwa ubora wake ule.
anaondoka kashaaga.
Wengi tu wachezaji wengi hawafiki milioni 10, wengi tu mishahara yao haifiki milioni 10 kwa ule ubora. Lakini Simba wana wachezaji wanalipa milioni 10 plus. Simba wanalipa mishahara. Yaani katika vilabu wanalipa mishahara, Simba wanalipa, lakini shida tu ni kwamba wachezaji wale hawaonyeshi zaidi uwanjani.
Simba wanalipa vizuri. Sasa kwa nini mishahara mikubwa lakini uwezo unaonekana kabisa hawana?
Ni waliseti hiyo standard Simba ya kulipa posho na mishahara ya wachezaji. Lakini zile standard ndio zinawahukumu kwa sasa. Hawawezi hata kushuka kwamba tutamlipa mchezaji 500,000, haiwezekani.
Sawa.
Kwa hiyo kuna Filipe Kizumbi anatajwa Simba, kuna mwingine bwana anaitwa Elie Mpanzu,
Elie Mpanzu fundi huyo.
winga moja ya kulia.
Kushoto Kizumbi, kulia Mpanzu.
Alafu juu pale
Kulia Mpanzu, kushoto Kizumbi.
kuna unajua mmoja anaitwa Yan Mark Makusu Mundele, ana miaka 32, lakini wanasema just age is number, umri ni namba.
Makusu Mundele.
Wanampa mkataba pale kwa sababu yule, ngoja bwana wewe, yule Yan Makusu Mundele amecheza maeneo tofauti tofauti, AS Vita, amecheza Orlando Pirates, amecheza Super Standard League ya Ubelgiji, maeneo mbalimbali, na anafunga mechi 10 goli 26.
Kwa hiyo tunaiona Simba balaa ya shirikisho
Yani he don't care about to score. He don't care about to, yani sio shida zake kufunga. Yani yeye ukimweka pale ni focus striker, striker fulani mbwe anatema tema mate nje ya 18, Yan Mark Makusu Mundele.
Kufunga sio shida zake.
Simba wanahangaika naye na yule jamani free agent, Simba anataka malizane naye. Lakini kuna huyo nimekwambia Elie Mpanzu anacheza right wing, winga ya kulia Simba. Wile Somba Onana anapisha ile nafasi, anaingia pale Mpanzu.
Anaondoka
Yule Mpanzu anacheza Tupisa Engla B. Sasa hivi anacheza AS Vita Club.
Mazembe.
Elie Mpanzu anacheza AS Vita Club. Simba anahangaika naye na naambiwa Jumamosi leo au?
Leo Jumamosi.
Anaingia leo. Elie Mpanzu anaingia leo kwa ajili ya kukamilisha usajili wake na Simba, alafu anarudi kwanza mapumziko kule Kongo.
Elie Mpanzu.
Yaani leo Elia bwana, niangalie wewe ni shuti vizuri hapa. Usikate hii.
Awambie vizuri.
Swaga na tabia ukata vitu vizuri eh.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Swaga usikate vitu vizuri hivi. Hivi ache viende mjini.
Ndio.
Elie Mpanzu leo Jumamosi yuko hapa town anafanya kila kitu na Simba.
Mimi nikae pembeni kwanza.
Wewe peleka kitambi huko.
Waambie
Elie Mpanzu leo yuko mjini. Anafanya mazungumzo na uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wao Try Again pamoja na mwamba kabisa. Mangungu hayupo hapo.
ni mchezaji wa namna gani kwanza? Mpe sifa zake, mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji ambaye kwanza huyo ni mchezaji anatumia sana mguu wake wa kulia, right wing, ambaye ni wale wanaoita sometime invited winger.
Ana uwezo wa kupiga miguu gani?
Anaweza akatoka kushoto akacheza vizuri. Unafahamu namna ambavyo anacheza Mohamed Salah.
Yes.
Salah ni mzuri sana. Sababu Salah anatumia mguu wa kushoto, anacheza kulia. Yule ni winga ambaye anapenda kuingia deep, anatoka wide anaenda deep, si ndio? Mpanzu yule ni aina ya Philippe Kizumbi ambaye yeye ana uwezo wa kutembea kwenye chaki. Kabla hajafika kwenye kona yeye ameshaingia na kumimina majalo. Na kumimina majalo sio tu unamimina ili mradi. Yule mwamba anamimina majalo accuracy, usahihi wake wa pasi. Lakini kwa muda kama ufunge anakuja kufunga mwenyewe. Ana determination, ana composure, ana stability. Kitu kingine alichonacho mwamba, ana kitu inaitwa endurance, uvumilivu.
Uvumilivu.
Dakika 90 anaweza kwenda kusaidia. Sasa hivi hata Shomari inabidi asicheze tu. Sasa Shomari acheze ya nini? Elia yule Mpanzu anaweza akatoka kama fullback right akapanda moja kwa moja kama winga. Yaani ule ni fullback right afu winga. Mimi siongee tu vitu kwa kubahatisha brother, yule ni mali. Sasa Mo ameamua yeye mwenyewe anaingia mzigoni. Sogea hapa sasa tushamaliza.
Anaingia mzigoni Mo mwenyewe.
Mo anaingia mwenyewe mzigoni, analeta vyuma. Kwa hiyo Simba bana inakuja kuwa Simba ya moto sana.
Sawa.
Sababu nimetaja watu kutoka Kongo. Na wao wameona sasa hivi Kongo ndo kuna Yanga kama amefanikiwa Kongo na wao utaenda Kongo.
Kongo mali zimo.
Ndio.
Sasa Dar es Salaam Young African, Kuala Lumpur Malaysia. Katika taarifa za kwenye friji lako bovu ambayo gesi imeisha, wao wenyewe kuna
Wanamleta Chadrack Boka fullback left.
wewe mwamba sifa zake zikoje?
Huyu mtu hatari.
Tupe sifa zake naye.
Chadrack Boka kwanza, huyu Chadrack Boka huyu ni mtu wa Kongo vile vile.
Kutoka wapi na tupe sifa zake.
Huyo Boka ana discipline ya hali ya juu sana ye mwenyewe. Yaani ni beki fulani ambaye ana kariba au haiba ya uongozi ndani ya timu. Anapandisha mashambulizi, anakaba, tenki lake limejaa mafuta. Yaani yeye anaweza aka play role kama fullback left, lakini akaingia kati kwenda kusaidia watu. Wakati inapigwa mpira wa kona, yeye yuko kati, wote wapande wote.
Mwamba anasubiri
Mfano pale Swaga wanamweka labda nani? Baka na nani? Baka, nimegeukia huko nyuma.
Ndio unanichanganya bwana.
Baka labda na Non, Baka na nani?
Vitu adimu hivi. Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hiyo linaitwa mgongo kamera.
Gesi imeisha friji
Baka si anacheza Baka na Jobu.
Ndio.
Ukiona kupigwa kona, wote wanaambiwa wapande juu. Mpanzu nani Boka, Chadrack Boka anaenda pale katikati mwenyewe, lijitu linakaa pale, linamlinda Diarra lenyewe. Lenyewe tu lijitu lapandisha majalo anaupiga zile anazofanya Lomalisa zile ni robo. Sababu yeye anamimina majalo kwa usahihi.
Bwana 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 bwana.
Ni wewe tu kuweka kichwa na kufunga.
Yani Boka mimaji na umwaga Joyce Mutamba Lalomalisa mara 200, waziri wa maji.
Yule ni waziri wa wanyama anaitwa Boka Chadrack, waziri wa wanyama.
Boka waziri wa wanyama na waziri wa maji.
Anaondoka. Kwa hiyo ogopa hivyo vitu.
Kwa hiyo manake kwenye sehemu hiyo tunarudi pale pale, injinia amefaulu.
Injinia amefaulu sana.
Anatoka kitu kinaingia kitu.
Na injinia faida yake alionayo ni kwamba kinatoka chuma kinaingia chuma, kama ambavyo alitoka Juma Shabani akaingia ya Okwasi.
Yao yao.
Kwa hiyo balaa lipo hapo, Boka mtu wa maana kabisa, atafanya vitu vingi.
Usajili wa ndani.
Achana na ndani kwanza. Kuna mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube anaingia Yanga Afrika
Angoja kwanza. Ngoja. Kuna watu hapa hizi taarifa walisema kwamba Prince Mpumelelo Dube bado anaekaeka na Azam FC na bado mambo yao hawajamaliza, na tuliona TFF kaeka zao, Dube akagonga mwamba. Hizi taarifa za kusema Dube anakwenda Kuala Lumpur zinatoka wapi?
Malaysia. Wewe unajua sheria za FIFA wewe. Sheria za FIFA zakwambia mchezaji hatakiwi kukaa nje ya pichi.
Lazima akidimue.
Yaani mchezaji anatakiwa kukaa nje ya pichi, mchezaji anatakiwa acheze mpira, maisha yake ni mpira mzee.
Lazima akidimue.
Ndio sheria za FIFA zinakwambia hivyo. Kwa hiyo mchezaji sasa hivi yuko nje ya pichi, ni msimu umeisha. Ingekuwa ndo msimu unaendelea, Dube amekaa nje, Azam ana kibarua cha kujibu na TFF pia wana kibarua cha kujibu. Kwa nini hawajasote haya mambo mpaka mambo yanafikia hivi?
Ha.
Kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Dube ameenda pale Azam, anaambia bwana, mimi sina raha kucheza hapa, sina furaha. Yaani kama tu wewe kama tu umeoa ndani kwako mapenzi ya mke wako akuridhishi, una furaha.
Yale ya Felasufi.
Afisa habari wao, mimi mwenyewe niliongea naye Bwana Abbas El Sabri, nikamuuliza, akaniambia ni kweli Simba ameleta ofa kubwa.
Wa Coastal Union.
Mwamba alikuwa Lameck Lawi alikuwa na ofa hadi Uingereza, lakini yeye mwenyewe ameangalia priority, ameipa Simba.
Kwa hiyo Uingereza na Simba, Simba kwanza.
Na Simba tayari ameangalia Simba kwa sababu ameona kule Uingereza mimi sina exposure, ngoja acheze kwanza Simba, again momentum, apate confidence ya kwenda Uingereza. Lakini pia Ley Matampi anatajwa tajwa pia, huenda akatia sign pale Unyamani, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi Simba sasa hivi anaekaeka na Ayub Lakred.
Bwana semekana kwamba naye tayari eh?
Ayub anataka kuondoka. Daniel Cadena anaondoka, kocha wa makipa.
Ah.
Cadena anaondoka, alafu Ayub Lakred na Cadena mzee wangu alikuwa hivi.
Wanaelewana.
Amemtengeneza, amekuwa bonge moja la kipa, anajiamini, alafu anaondoka Cadena.
La kipa.
Kwa hiyo Ayubu pia amepata ofa nyingi Morocco, Berkane na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo Ayubu anataka kuondoka, Simba anahangaika naye leo ni siku sijui ngapi kusaini mkataba, bado Ayubu ana sita sita.
Kwa hiyo Ayubu anazunguka na mkataba wa Simba.
Bado ana struggle kwa sababu anataka ampe miaka miwili sasa hivi. Mwanzo alimpa mmoja tu, jaribio wewe ni jaribio wewe. Tukujaribu jaribu.
Na akaweza kumweka kweli benchi ya Aishi Manula.
Ameweza sasa hivi shida iliyopo ni kwamba Simba kuna tabia kujaribu watu. Wachezaji wazuri ndio unawajaribu, wale wabovu unawapa mikataba. Ndio haya yanayotokea sasa.
Mtihani.
Anaondoka Ayubu, anaingia Ley Matampi. Nimesikia kwamba anaweza akaingia Simba. Lakini kuna usajili ambao unakuja sasa hivi Simba kwa wachezaji wa kimataifa wanaokatika wale
Twende. Kwanza ulimaliza. Leo asubuhi nimeamka nimeona na taarifa ya Yusuf Kagoma kwenda Simba.
tayari.
Asubuhi tu. Kwa hiyo wananchi walifeli wapi?
Wananchi ni ofa. Yanga, ngoja nikupe ambayo itakusaidia mbele ya safari.
Ndiyo, nipe ndugu yangu.
Yanga siku hizi, Yanga unajua wachezaji wanapenda kwenda kucheza pale mali kauli.
Kwa sababu wanaupiga mwingi.
Sisi tutakulipa kidogo, wewe utaonekana, yani wewe utafika mbali, mali kauli nyingi. Sasa Yusuf Kagoma management, ana management yake, wameangalia ofa ya Simba ni kubwa.
Kwa hiyo manake ofa Yanga ndogo.
Twende ofa ya Yanga mali kauli ni nyingi. Sasa Yusuf hataki bla bla. Anaangalia age yake, age inasogea. Uwezo wake uwanjani, uwezo pia una mambo yanabadilika. So unajua mpira sio static, mpira ni dynamic, inaweza ikachange kesho.
Yes.
Kwa hiyo Mwamba anaangalia ofa kubwa iko wapi. Kwa hiyo Simba bwana wana hiyo nafasi ya kumchukua Kagoma. Sasa mbaya zaidi, habari nilionazo ni kwamba Filipe Kizumbi ambaye alikuwa anatajwa kwenda Yanga Afrika, mambo yamebadilika angani, gia imechange angani.
Yusuf Kagoma.
Simba ametuma watu huko.
Filipo Kizumbi alofaa jezi ya Yanga.
Alikula jezi ya Yanga, lakini unaambiwa Simba ametuma masia wakachunguze. Jamaa anataka shilingi ngapi? Mo amesema yeye sasa hivi anaingia kifua mbele kwenda kuhakikisha anasajili mwenyewe. Yaani mchezaji yoyote ambaye ataonekana ni mzuri walio point, yeye yuko nyuma anaweka mzigo pale.
Kwa hiyo unawaambiaje kwenye mbele ya kamera kwamba Filipo Kizumbi kuna asilimia ngapi anakwenda kucheza Simba?
Sio Kizumbi tu. Yaani Kizumbi nimeambiwa huenda akacheza Simba kwa namna ambavyo mambo yamebadilika. Viongozi wa Simba wameingilia dili la Yanga na Filipe Kizumbi na management yake wako interested na ofa Simba walioipeleka, than Yanga walioipeleka. Yanga walienda wa kwanza na Yanga walianza kumtaka Filipe tangu msimu uliopita. Akiona TP Mazembe alivyokiwasha sana Filipe Kizumbi, Yanga wakaanza kumtaka pale. Lakini baadaye watu wakaangalia, kuna wakala ambaye anamsimamia Fabrice Luamba Ngoma, anadili na Simba sasa hivi vizuri.
Ndio. Shida hiyo.
Mo aambiwa naye tunamtaka yule kijana. Mo mwenyewe anasema kwa gharama yoyote tunamtaka.
Yeyote.
Sasa Yanga of course, ofa za Yanga ukiangalia wachezaji mfano kina Joyce Lomalisa hafiki hata milioni 10 kwa mwezi. Lomalisa kwa ubora wake ule.
Na anaondoka kashaaga.
Wengi tu wachezaji wengi hawafiki milioni 10, wengi tu mishahara yao haifiki milioni 10 kwa ule ubora. Lakini Simba wana wachezaji wanalipa milioni 10 plus. Simba wanalipa mishahara. Yaani katika vilabu wanalipa mishahara, Simba wanalipa, lakini shida tu ni kwamba wachezaji wale hawaonyeshi zaidi uwanjani.
Simba wanalipa vizuri. Sasa kwa nini mishahara mikubwa lakini uwezo unaonekana kabisa hawana?
Ni waliseti hiyo standard Simba ya kulipa posho na mishahara ya wachezaji, lakini zile standard ndio zinawahukumu kwa sasa. Hawawezi hata kushuka kwamba tutamlipa mchezaji 500,000, haiwezekani.
Sawa.
Kwa hiyo kuna Filipe Kizumbi anatajwa Simba, kuna mwingine bwana anaitwa Elie Mpanzu,
Elie Mpanzu fundi huyo.
winga moja ya kulia.
Kushoto Kizumbi, kulia Mpanzu.
Alafu juu pale
Kulia Mpanzu, kushoto Kizumbi.
kuna unajua mmoja anaitwa Yan Mark Makusu Mundele, ana miaka 32, lakini wanasema just age is number, umri ni namba.
Makusu Mundele.
Wanampa mkataba pale kwa sababu yule, ngoja bwana wewe, Yule Yan Makusu Mundele amecheza maeneo tofauti tofauti, AS Vita, amecheza Orlando Pirates, amecheza Super Standard League ya Ubelgiji, maeneo mbalimbali, na anafunga mechi 10 goli 26.
Kwa tunaiona Simba balaa ya shirikisho eh?
Yani he don't care about to score. He don't care about, yani sio shida zake kufunga. Yani yeye ukimweka pale ni focus striker, striker fulani mbweha linatema tema mate nje ya 18.
Kufunga sio shida zake.
Yan Makusu Mundele. Simba wanahangaika naye na yule jamani free agent, Simba anataka malizane naye. Lakini kuna huyo nimekwambia Elie Mpanzu anacheza right wing, winga ya kulia Simba. Wile Somba Onana anapisha ile nafasi, anaingia pale Mpanzu.
Anaondoka.
Yule Mpanzu anacheza Tupisa Englabe. Sasa hivi anacheza AS Vita Club.
Mazembe.
Elie Mpanzu anacheza AS Vita Club. Simba anahangaika naye na naambiwa Jumamosi leo au?
Leo Jumamosi.
Anaingia leo. Elie Mpanzu anaingia leo kwa ajili ya kukamilisha usajili wake na Simba, alafu anarudi kwanza mapumziko kule Kongo.
Elie Mpanzu.
Yaani leo Elia bwana, niangalie wewe ni shuti vizuri hapa. Usikate hii.
Awambie vizuri.
Swaga na tabia ukata vitu vizuri eh.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Swaga usikate vitu vizuri hivi. Hivi ache viende mjini.
Ndio.
Elie Mpanzu leo Jumamosi yuko hapa town anafanya kila kitu na Simba.
Mimi nikae pembeni kwanza.
Wewe peleka kitambi huko.
Waambie
Elie Mpanzu leo yuko mjini. Anafanya mazungumzo na uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wao Try Again pamoja na mwamba kabisa. Mangungu hayupo hapo.
ni mchezaji wa namna gani kwanza? Mpe sifa zake, mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji ambaye kwanza huyo ni mchezaji anatumia sana mguu wake wa kulia, right wing, ambaye ni wale wanaoita sometime invited winger.
Ana uwezo wa kupiga miguu gani?
Anaweza akatoka kushoto akacheza vizuri. Unafahamu namna ambavyo anacheza Mohamed Salah.
Yes.
Salah ni mzuri sana. Sababu Salah anatumia mguu wa kushoto, anacheza kulia. Yule ni winga ambaye anapenda kuingia deep, anatoka wide anaenda deep, si ndio? Mpanzu yule ni aina ya Philippe Kizumbi ambaye yeye ana uwezo wa kutembea kwenye chaki. Kabla hajafika kwenye kona yeye ameshaingia na kumimina majalo. Na kumimina majalo sio tu unamimina ili mradi. Yule mwamba anamimina majalo accuracy, usahihi wake wa pasi. Lakini kwa muda kama ufunge anakuja kufunga mwenyewe. Ana determination, ana composure, ana stability. Kitu kingine alichonacho mwamba, ana kitu inaitwa endurance, uvumilivu.
Uvumilivu.
Dakika 90 anaweza kwenda kusaidia. Sasa hivi hata Shomari inabidi asicheze tu. Sasa Shomari acheze ya nini? Elia yule Mpanzu anaweza akatoka kama fullback right akapanda moja kwa moja kama wing. Yaani yule ni fullback right afu winger. Mimi siongee tu vitu kwa kubahatisha brother. Yule ni mali. Sasa Mo ameamua yeye mwenyewe anaingia mzigoni. Sogea hapa sasa tushamaliza.
Anaingia mzigoni Mo mwenyewe.
Mo anaingia mwenyewe mzigoni, analeta vyuma. Kwa hiyo Simba bana inakuja kuwa Simba ya moto sana.
Sawa.
Sababu nimetaja watu kutoka Kongo. Na wao wameona sasa hivi Kongo ndo kuna Yanga kama amefanikiwa Kongo na wao utaenda Kongo.
Kongo mali zimo.
Ndio.
Sasa Dar es Salaam Young African, Kuala Lumpur Malaysia. Katika taarifa za kwenye friji lako bovu ambayo gesi imeisha, wao wenyewe kuna.
Wanamleta Chadrack Boka fullback left.
Wewe mwamba sifa zake zikoje?
Huyu mtu hatari.
Tupe sifa zake naye.
Chadrack Boka kwanza, huyu Chadrack Boka huyu ni mtu wa Kongo vile vile.
Kutoka wapi na tupe sifa zake.
Huyo Boka ana discipline ya hali ya juu sana ye mwenyewe. Yaani ni beki fulani ambaye ana kariba au haiba ya uongozi ndani ya timu. Anapandisha mashambulizi, anakaba, tenki lake limejaa mafuta. Yaani yeye anaweza aka play role kama fullback left, lakini akaingia kati kwenda kusaidia watu. Wakati inapigwa mpira wa kona, yeye yuko kati, wote wapande wote.
Mwamba anasubiri
Mfano pale Swaga wanamweka labda nani? Baka na nani? Baka, nimegeukia huko nyuma.
Ndio, unanichanganya bwana.
Baka labda na Non, Baka na nani?
Vitu adimu hivi.
Baka na
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Uje linaitwa mgongo kamera.
Gesi imeisha friji,
Baka, si anacheza Baka na Jobu.
Ndio.
Ukiona kupigwa kona, wote wanaambiwa wapande juu. Mpanzu nani? Nani Boka, Chadrack Boka anaenda pale katikati mwenyewe, lijitu linakaa pale, linamlinda Diarra lenyewe. Lenyewe tu lijitu la pandisha majalo anaupiga zile anazofanya Lomalisa zile ni robo. Sababu yeye anamimina majalo kwa usahihi.
Bwana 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 bwana.
Ni wewe tu kuweka kichwa na kufunga.
Yani Boka mimaji anamwaga Joyce Mutamba Lalomalisa mara 200, waziri wa maji.
Yule ni waziri wa wanyama anaitwa Boka Shadrack, waziri wa wanyama.
Boka waziri wa wanyama na waziri wa maji.
Anaondoka. Kwa hiyo ogopa hivyo vitu.
Kwa hiyo manake kwenye sehemu hiyo tunarudi pale pale, engineer amefaulu.
Injinia amefaulu sana.
Anatoka kitu kinaingia kitu.
Na injinia faida yake alionayo ni kwamba kinatoka chuma kinaingia chuma, kama ambavyo alitoka Juma Shabani akaingia ya Okwasi.
Yao yao.
Kwa hiyo balaa lipo hapo. Boka mtu wa maana kabisa, atafanya vitu vingi.
Usajili wa ndani.
Achana na ndani kwanza. Kuna mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube anaingia Yanga Afrika.
Ngoja kwanza. Ngoja. Kuna watu hapa hizi taarifa walisema kwamba Prince Mpumelelo Dube bado anaekaeka na Azam FC na bado mambo yao hawajamaliza, na tuliona TFF ikaeka zao, Dube akagonga mwamba. Hizi taarifa za kusema Dube anakwenda Kuala Lumpur zinatoka wapi?
Malaysia. Wewe unajua sheria za FIFA wewe. Sheria za FIFA zinakwambia mchezaji hatakiwi kukaa nje ya pichi.
Lazima akidimue.
Yaani mchezaji hatakiwi kukaa nje ya pichi, mchezaji anatakiwa acheze mpira, maisha yake ni mpira mzee.
Lazima akidimue.
Ndio sheria za FIFA zinakwambia hivyo. Kwa hiyo mchezaji sasa hivi yuko nje ya pichi, ni msimu umeisha. Ingekuwa ndo msimu unaendelea, Dube amekaa nje, Azam wana kibarua cha kujibu na TFF pia wana kibarua cha kujibu. Kwa nini hawajasote haya mambo mpaka mambo yanafikia hivi? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Dube ameenda pale Azam, anaambia bwana, mimi sina raha kucheza hapa, sina furaha. Yaani kama tu wewe kama tu umeoa ndani kwako mapenzi ya mke wako akuridhishi, huna furaha.
Yale ya Felasufi. Unyumba upati.
Unyumba mzuri upate, ukifika nyumbani unageuziwa mgongo, unaambiwa chakula kiko pale, maji ya kuoga yako pale.
Ndio.
Sasa mimi sina raha. Kila siku tunapanga mipango, ikifika mwisho wa msimu nyewe mnacheka, mimi nimeumia, nimenuna, tuchukue kombe. Ameondoka. Unaona bwana? Kwa hiyo yeye amekasirishwa na vile mimi nataka niondoke, nipeni ruhusa niende klabu ninayotaka, mimi nawalipa hela yenu. Azam akapanda eti milioni 700.